Katika kuhakikisha Watanzania wanaepukana na magonjwa yasiyoambukiza ikiwemo kansa ya koo, shinikizo la damu na kisukari, Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba TMDA imetoa msisitizo juu ya kuacha matumizi ya tumbaku ambayo ni hatari kwa maisha ya binadamu. Kauli hiyo imetolewa na Mkurugenzi Mkuu wa Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba TMDA Adam Kifimbo wakati akizungumzia ziara ya bodi hiyo iliyolenga kukagua maeneo ya vituo vya forodha mkoani Tanga, ambapo kwa mkoa wa Tanga vipo vituo viwili.
Sheria inazuia walio chini ya miaka 18 wasivute tumbaku. Ambao wamekwisha anza, ni namna gani tutawasaidia kuweza kuacha, na hasa watoto pia kuwalinda wasiingie kwenye uvutaji wa tumbaku. Ni eneo ambalo linahitaji elimu sana, na tunaomba pia waandishi wa habari na jamii kwa ujumla kutusaidia katika kuona namna ambavyo tutatoa elimu ili watu kuweza kuacha kutumia bidhaa za tumbaku. Bidhaa za tumbaku zina madhara mengi, zinasababisha magonjwa mbalimbali yasiyo ya kuambukiza.
Awali mkuu wa mkoa wa Tanga Adam Malima akasisitiza njia bora ya kuweza kuzuia matumizi ya uingiaji wa dawa zisizo na ubora kwa manufaa ya binadamu, huku mwenyekiti wa bodi kutoka Wizara ya Afya Eric Shitindi akaeleza namna wanavyoendelea kuelimisha jamii.
Ningependa kwamba kwa pamoja tushirikiane ili hizi dawa zinazopita tupambane nazo tukiwa huko huko mipakani kwanza, kabla hata hazijafika watumiaji. Manake zikiwafikia watumiaji, manake wengine wanakuwa wameshazitumia, wengine watakuwa wameshaathirika na kadhalika. Lakini njia moja ya kufanya kazi hii ni kuhakikisha kwamba sisi kama ofisi ya mkuu wa mkoa tunapokwenda huko kusimamia utekelezaji wa majukumu ya halmashauri, tunakuwa tumeweka hicho kipengele cha udhibiti wa dawa za binadamu na mifugo na kadhalika na nini.
Tumepanga sasa tutakuja kukutana na mikoa minne ambao watakutana hapa Tanga ili tuweze kutoa elimu zaidi na kuweka mikakati ya kuendelea kushirikiana katika kutekeleza majukumu yetu na mikoa yote, si hii minne tu, lakini na mikoa mingine hapa nchini.
Aprili 30 mwaka 2021, Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba TMDA walikaimishwa jukumu lingine la kudhibiti bidhaa za tumbaku ikiwemo ugoro, sigara, shisha, bangi na kiko, ambapo mpaka sasa wameweka mfumo kwa ajili ya kudhibiti bidhaa hizo ambazo ni hatari kwa binadamu. Hii ni Mwambela Online TV. Mimi ni Dominic Maro.